Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujio wa kolabo ya Harmonize na Nicki Minaj. Hiyo bwana, hii vita ya Alikiba na Diamond sasa inataka kuzimwa jumla, yani inataka kuzimwa mazima, unaelewa eh? Ehe, kwa sababu hii potential ambayo yuko nayo Nicki Minaj bwana sio ya kawaida. Kama unakumbuka vizuri 69 alivyotokaga jela, watu baada ya kusnitch, watu wengi sana wakawa wanasema kwamba 69 ndo anapotea katika ulimwengu wa hip hop huko Marekani, kutokana na kwamba tabia ya kusnitch bwana, mtu wa hip hop akisnitch anatolewa thamani, anaonekana ni mwanadada tu. So kwa upande wa 69 alichokifanya ili kutunza heshima yake na kuendelea kufanya vizuri, moja kwa moja alipiga kolabo na Nicki Minaj. Umeona bwana eh? Katika ngoma yake nadhani inaitwa, ngoja ni check hapa chapu, kuna ngoma ambayo 69 alipotoka tu Tekashi, namzungumzia Tekashi 69 alipotoka tu, yani alivyotoka tu jela baada ya kufanya michongo ya kusnitch na nini, moja kwa moja akaja kuachia ngoma kwanza, kolabo moja kali sana na Nicki, na ile kolabo ilienda, yani ilienda to the maximum. Ilikuwa ni moja kati ya kolabo kali sana ambayo ilikuwa kolabo ile ilikuwa inaitwa Fefe bwana. So mpaka sasa hivi ina jumla ya views bilioni 1. Umeona huyu jamaa alipotoka tu na guba ile Fefe ina jumla ya views bilioni 1. Sasa akaja akatoa tena nyimbo nyingine na Nicki Minaj inaitwa Trolls. Umeona bwana? Hii Trolls nayo ilikuwa ni bonge moja la hit. Hizi ndo ngoma ambazo zile alipotoka tu jela akazitoa, na hii ilikuwa na jumla ya views milioni 429. So baada ya kutoa Tekashi ngoma hii ya Trolls na Nicki Minaj, watu wakaruka na lile goma moja kwa moja, yani wakasahau kabisa kwamba huyu jamaa ni snitch na nini, na mpaka sasa hivi hicho ndo kitu ambacho kiliokoa career ya Tekashi 69. Na hii sasa hii kolabo ya Harmonize na Nicki Minaj itakuwa ni balaa zito kutokana na hiyo potential ambayo kama Nicki Minaj aliokoa career ya Tekashi 69, je, kwa Harmonize italeta impact ya aina gani? Nadhani hapo wewe mwenyewe ukitafakari utakuwa unaelewa kabisa nini ambacho Harmonize anaweza wapi ambapo Harmonize anaweza akafikia baada ya kutoa kolabo na Nicki Minaj. By the way, Nicki Minaj ni msanii ambaye ameshachukua tunzo nyingi za Grammy, BET, iTunes, iHeartRadio Awards, MTV Base Awards na tunzo nyingine kibao. Na huyu hapa ameshavunja rekodi na ndiye rapa bora alive mpaka sasa hivi hapa duniani. Yaani Nicki ndiye rapa bora wa kike hapa duniani. Umeona bwana. Kwa hiyo ndo maana anaitwa Queen. Na Harmonize bwana alianza kutease hiyo issue baada ya kupost katika Insta story yake kwamba thank you Queen, yani akiwa anamaanisha kwamba anamshukuru malkia wa rap hapa duniani Nicki Minaj. So hii bwana, inasemekana kwamba kuna track ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Harmonize na Nicki Minaj, na hicho ndo kitu ambacho tumepata habari, na hiyo ndo habari ya moto kweli kweli. Tumefanyia uchunguzi wa kina na tumepata confirmation kwamba hicho kitu kweli possibility ya kutoka ni almost 80% kwamba Harmonize anakuja na collab na Nicki Minaj. Na hapa wameandika kwamba Harmonize amethibitisha kufanya collab na rapper kutoka Marekani Nicki Minaj. Na hii tulishawahi kuisikiaga before, Diamond alishawahi kusemaga kwamba yeye pia ana collab na Nicki, lakini tukaona kimya miaka kibao imepita. Sasa this time around mambo upepo umepinduka kwa Harmonize. Sasa hapa msanii wa mziki wa Bongo Flava, kuna page hapa ameandika hivyo kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kufanya collab na msanii wa mziki kutoka nchini Marekani Nicki Minaj. Okay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na baada ya hiyo issue kupostiwa ni kwamba page ni nyingi kweli kweli zimeripuka huko mitandaoni kuhusiana na huu mchongo, baada ya Harmonize naye pia kuandika kwamba thank you Queen, alafu akaandika pale Harmonize versus Nicki Minaj. Unaona bwana? Kwa hiyo it's official kwamba Harmonize kweli anakuja na track na akiwa ameshirikiana na Nicki Minaj. Umeona bwana? Page nyingine hapo ameandika kwamba bwana, nahisi kwamba hapa tunaweza tukawa tumepigwa na kitu kizito. Kuna watu hapa kidogo hawaamini kwa sababu hii ni issue nzito kweli kweli. Nicki Minaj kutoa ngoma na Harmonize sio kitu kidogo. Sasa kuna page hapa hawaamini ili swala, ameandika kwamba nahisi hapa tutakuwa tumepigwa na kitu kizito. Mkumbuke kuwa Harmonize alishatudanganya kwamba ana collab na Chris Brown, kumbe ni uongo. Leo hii tena anasema kwamba ana collab na Nicki Minaj. Akaweka emoji ya kucheka. Bwana mimi kama ni kweli basi.
Hii itakuwa historia kubwa kabisa kutokea kwa msanii huyu Harmonize. Umeona bwana? So kuna watu hawaamini amini. Kuna watu hawaamini kwamba kweli Harmonize anaweza akatoa kolabo au ana kolabo au ana kazi yoyote ile ya kimuziki ambayo amefanya na NICK MINAJ. Umeona bwana? So kuna page nyingine wanasema kwamba haya sasa kionjo cha Konde Boy na NICK MINAJ nadhani mmekisikia baada ya watu kubisha sana. Nadhani sasa mjue kabisa kwamba mmeugusa moto wenyewe kabisa, acheni muungue sasa. Na kwa taarifa nilizopata sio hii tu, kuna ngoma zaidi ya 10 ziko ndani na zote ni za moto mpaka anashindwa kuchagua ipi itoke au ipi ianze kutoka. So kuna mpaka kionjo bwana, sio tu kwamba labda ni maneno tu yanazungumzwa huko mitandaoni na nini kwamba ni vitu vya kuzungumzika au kutafuta kiki. Hapana, kuna mpaka kionjo cha kolabo hiyo. Nataka usikilize hapa kidogo kionjo chenyewe ambacho cha huo wimbo ambao Harmonize amefanya na NICK MINAJ. The same thing applies kama ilivyosikika katika kionjo cha wimbo wa Harmonize na Chris Brown. Huu hapa pia ni wimbo wa Konde na Nicki.
Man, I'm so glad I found you.
Ni ngoma ya Kiingereza. Hii ni ngoma ya Kiingereza bwana, sio kama unavyoelewa kwamba Konde bwana sasa hivi amedai kwamba anataka kupeleka mziki kimataifa. Kwa hiyo ni mwendo wa kuimba Kiingereza, ni kupasua yai mwanzo mwisho kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba ngoma inaeleweka na nje watu wana bang.
I'm getting better like kung fu.
Umesikia hiyo sauti hapo? Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kabisa kwamba kweli Nicki yupo katika hiyo track na anytime soon ngoma inaweza ikatoka. Nadhani hii itakuwa ni ngoma ya kimapinduzi kabisa. Yaani hii ndo ngoma ambayo itamweka Harmonize kwenye ramani ya mziki wa dunia. Kwa sababu Nicki bwana na upepo. Nadhani kama unakumbuka vizuri kipindi kile Meek Mill alishaanza kupotea alivyo date na NICK MINAJ tu, watu wakaanza tena kumfuatilia upya. The same thing applies, nimekutolea mfano wa Tekashi 69, kitu ambacho kilimfanya au kitu ambacho kilimboost mpaka akawa relatable au akawa relevant again baada ya kutoka jela na situation ambavyo jinsi ilivyokuwa imemkabili shingoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa tunasubiri hili. Tunasubiri hili kwa hamu tuone nini kita happen. Mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize kwa sababu tokea ulivyoanza ametoka na hit song ya Single Again, na this time around ana collab ambazo ziko ndani na wasanii wakubwa wengi tu kutoka Marekani. So let's wait and see. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay. Na tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili unakuwa wa kwanza kabisa kupata update pale tunapopandisha update mpya katika channel yetu hii hapa ya Trend TV. So hakikisha tu unakuwa wa kwanza kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.